Kwa ajili ya operation ya maombi watu wafaulu tu. Yaani operation iliyonileta hapa, mimi sijaja kukuambia kitu kingine, nimekuja kukuambia Yesu anahitaji wanafunzi wafaulu tu. Na ikiwa kuna ambaye alikuwa amepanga kukuzuia ufaulu wako, leo imekula kwake. Sema imekula kwake.
Kula kwake.
Sema imekula kwake.
Imekula kwake.
Ambaye alikuwa ameandaa ajali, leo imekula kwake. Aliyeandaa umwe kwenye chumba cha mtihani imekula kwake. Aliyekuwa ameandaa upate zero imekula kwake.
Amen.
Atachapwa yeye na baba yake na mama yake.
Amen. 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 Amen.
Unaweza usielewe nalolizungumza, ila baada ya dakika kama 10 utaliona. Sema baada ya dakika 10.
Baada ya dakika 10.
Sema baada ya dakika 10 nitaona. Mungu akusaidie sana. Sasa nitasoma mistari miwili tu, alafu nitazungumza kwa dakika 5 tu. Tunaanza mchaka mchaka. Kitabu cha Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11. Ili andiko ulishike na wewe unaenda nalo kila utakapoenda unalikumbuka. Anasema hivi: mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kuna mambo mangapi hapo?
Matatu.
Mwivi aji ili aibe, sema moja hilo, na kuchinja na kuharibu.